Watanzania kupitia nyie, lindeni rasilimali yenu, muwe na wivu na madini yenu. Madini haya yanaisha. Kuna wakati hapa hapatakuwa na kopa, hapa kutakuwa na mashimo. Jiulizeni, baada ya hayo madini kuisha, kutakuwa na nini cha kuwaonyesha watoto wa watoto wetu? Tutakuwa na mashimo ya kuwaonyesha na watoto waridhike tulikuwa na wazazi wenye akili. Lazima wakute kuna miundombinu imejengwa kutokana na madini yao, wakute barabara zipo, wakute wakina mama hawakimbii tena na ndoo kichwani, wanabomba, wanabonyeza maji yanatoka yenyewe. Baba nyumbani maji anasimama yanamfuata, sio ya kukwepa kama unaoga dawa ya kienyeji. Hilo linawezekana kama tutasimamia rasilimali zetu. Na nataka niwaambieni, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuliyomchagua, ndicho anachotaka. Anataka kubadilisha maisha yenu. Amesema nchi hii siyo masikini, nchi hii ni tajiri. Ingekuwa maskini, msingekuwa mnaona wazungu wanakuja hapa. Changamoto tulionayo ni kuusimamia utajiri wetu. Ndio maana unaweza ukawa na baba ni tajiri kabisa na kila kitu, lakini analala chini, analala chini, hana hata godoro, analala chini kwenye kagunia. Ila ukienda kwenye zizi unakuta ana ng'ombe 7,000. Huyo utamwita maskini? Ni tajiri, ila hajajua namna gani autumie utajiri wake kubadilisha maisha yake. Kadhalika na sisi lazima tutumie utajiri wetu wa madini kubadilisha maisha ya watu wetu. Mimi ningependa kuwaona watoto wa Nditi wanasoma kwa sababu ya madini yetu. Ningependa kuona wakina mama wa Nditi wanajifungua kwenye zahanati yenye umeme kwa sababu ya madini yetu.